Kwa hiyo sasa wewe wasikilize. Kumbe Mungu anataka tuwasikilize hata waovu, hata wale ambao wamekuwa vichwa ngumu, ili yeye mwenyewe sasa aje kufanya kazi yeye mwenyewe. Maana nasema muniachie visasi vyote, mimi mwenye kulipa visasi najua gisi nitawafikinya hao ambao wanataka kujiinua juu yangu. Bwana Yesu atuhurumie sana. Alafu mtumishi wa Mungu Samuel akawaendea wale watu akawaambia, kama vile kuwapatia attention. Sasa mnajua angalia hii tahadhari ambayo ninawapatia kutoka kwa Bwana. Ingawa mmependa kwamba hamtaki kuongozwa na Mungu, mimi niwe mwakilishi wa Mungu mbele zenu, mnajitakia na mwe kuwa kama wengine, lakini angalia sasa danger ambayo inakuja. Hatari ni hii. Okay, Bwana atawapatia kama vile mnavyotaka, kwamba mnataka kiongozi ambaye mnajitakia ninyi wenyewe, lakini Bwana atawapatia kiongozi kichwa ngumu. Atawapatia kiongozi ambaye atawapeleka wana wenu utumwani, atawatozesha kodi mpaka mtajuta. Bwana situhurumie sana. Tukiangalia kwa uongozi wa serikali, samahani niseme hili jambo, maana tunayaona hata kwenye mitandao. Tumempata kiongozi kwa nchi za Afrika, marehemu Magufuli. Aliongoza watu, ndio wachache waliinuka, lakini wengine walio na busara na hekima wakajua huyu baba anaongoza vizuri. Lakini hapata kosa wale wa vichwa ngumu wakaidi, wakaanza kupiga vita na kelele kwamba hapana, anatuibia pesa zetu, anatuibia mali zetu. Mwenyewe akaleta kila kitu alikuwa anakiweka hadharani, kama ni kuongea kwa telefoni na wengine wa viongozi wa manchi zingine. Niliwahi kuangalia wakati mmoja anapiga simu akiwa live kabisa, wanaongea na rais wa Kenya ule Uhuru Kenyatta, anawaambia mzigo ambao umetutumia hapa Tanzania tumeupokea, tunashukuru sana. Yaani sisi na nyinyi ni wandugu, ni majirani wazuri. Angalia huyu kiongozi ambaye anajinyenyekeza hivyo. Sio wote wa viongozi ambao wako wababe. Hapana, huko wanyenyekevu na wababe, lakini madikteta ndio wengi. Wale ambao wanajitakia tumbo zao zinenepe, wenyewe wanaongozwa wakonde wakonde mpaka wakondelelei, ndio wengi sasa hao. Bwana Yesu atuhurumie sana. Huyu kiongozi Magufuli aliongoza vizuri, hata nchi za majirani na nchi zingine zilianza, watu wa nchi zingine walianza kutamani kwamba Rais Magufuli angekuwa rais wao. Wenye akili timamu ndio walikuwa wanatambua hizo. Lakini wale ambao wamelalisha na kupumbazisha akili zao, wanakimbilia tu na kulilia madaraka, ndio walikuwa wanampiga vita na kusema oh, anafanya vibaya, oh, anaangalia, anatuibia mali zetu, mwanadamu hauwezi kumridhisha. Alafu sasa angalia huyu ambaye wamempata, huyu rais mwanamke ambaye wamempata ni dikteta mpako naona huyu ni mtu au vipi? Bwana Yesu atuhurumie sana. Anasema maneno mpako nasikia wewe mwenyewe, hata kama hakuongozi unasema huyu ni dikteta ambaye anaeneza shurti zote za udikteta. Watu wanalalamika, wanalia, anasema mimi nitawashughulikia, nitawaonyesha mimi ni nani. Kwanza alipoingia tu madarakani alianza kusema mpaka nasikiliza, unasema hapa ni hatari, huyu ni kiongozi hatari ambaye anaingia kwa hiki kiti. Bwana Yesu atuhurumie sana. Alisema maneno kwa mwanzo, maneno magumu sana, kwamba nyinyi mlikuwa mnasema hamuwezi kuongozwa na mwanamke, sasa mimi nimekuja hapa. Alisema maneno ambayo wengi walivunjika moyo sana kwa mwanzo na mpaka katikati na mpaka sasa. Mnaona sasa matukio yaliyotokea pale nchini kwa jirani zetu Tanzania. Watu wanalia, vilio vinajaa. Siwezi kufurahia neno hilo au hatuwezi kufurahia jambo hilo, lakini tunaona maviongozi wanaoongozwa kwa wema, kwa unyenyekevu, kwa kujali kundi, kwa kuwakilisha wananchi wao kwa hizo siasa zao. Wengine wanakuja kunenepesha matumbo zao, wengine wanakuja kuonekana kwamba wao ni wakingi ambao hawana mavazi wa kusikiliza, ni wao ni wamemaliza vyote, kana kwamba hicho kiti hata kitoka eko hakuna mwenye aliwahi kuikala kwa hicho kiti. Hapo ndipo watu wanapojidanganyia. Ukijua kwamba kwa hicho kiti ambacho nakaa eko kuko mwenye alikalaga eko naye haiko eko, utajinyenyekeza ujue kwamba na mimi kesho kesho kutwa nitatolewa kwa hiki kiti au nitatoka kwa hiki kiti. Utajinyenyekeza na kufanya ile kazi vizuri. Mpaka leo hii Magufuli haiko, lakini watu wanakumbuka kazi ya mikono yake. Nilikuwa kwa nchi ya Malawi, alikuwa Rais Bingu wa Mutharika. Huyu mwanaume alinyorosha ile nchi mpaka watu tukashangaa. Alikuwa kiongozi mzuri, kiongozi mnyenyekevu, kiongozi wa kujali watu wake, kiongozi wa kujali wananchi wake. Lakini hawa mabepari hawa mabeberu wa Ulaya walikuja tu kuingiza chachu mbaya kwa wale wapuuzi wapumbavu ambao hawaelewi, hawaeleweki, hawana hata ile susi ya nchi. Wakawaingiza emo chachu wale wenye kupenda sasa matumbo zao tu, wakawaweka kalinyoa mulisikio kwamba huyu ni dikteta, ona gisi ana. Wazungu hawapendi viongozi wa Afrika wanaotawala kwa moyo wa uzalendo. Wanataka wale wakina Kagame, hawa ambao wanatuletea mavita, wale ambao wanajipenda, wanajimimi, wale ambao wanaotumikia masilahi za wazungu. Hao ndio wazungu wanasema hao ndio viongozi wazuri, na njoo wanastawi kwa viti. Alafu anaweza kumaliza hata miaka kama ya Museveni ambayo amemaliza kwa kiti. Anatawala, ananyonya nchi, ananyonya kondoo, yani watu hawafurukuti. Wazungu wanapenda hivyo. Lakini njoo kwao waone wadikteta wahonivo wa hali ya juu, lakini wao wanakuambia sisi tuko sawa, tuko na demokrasia. Demokrasia wapi? Ya uongo. Wakifika Afrika wakiona kiongozi mzalendo wanamuuisha, wanampatia poison, au kama hawatamuuisha watafanya nguvu zote wamchafue CV yake, waichafue. Yani watafanya nguvu chini juu waharibishe na kuchafua reputation yake, kwamba huyo haenezi condition za kuongoza, huyu ni dikteta, huyu iko hivi na vile. Ukisikia wazungu wanalalamika hivyo, mpite, mnajua mko na kiongozi mzuri. Bwana Yesu tusaidie sana. Lakini wale wapuuzi ndo wanakimbia nyuma ya wale wa mabeberu, eti hivyo kabisa, atutokee, anatukulia mali zetu za nchi zetu, anatukulia mali ya nchi, anatufanyia hivi na vile, ni dikteta. Naenda kwao utaona udikteta, wala hakuna anayefungua mdomo. Bwana Yesu atuhurumie sana. Wakiona mzalendo hawamtaki, wanamupandishia makese za ajabu ajabu, wanamchafua ajabu. Huyu Bingu wa Mutharika aliyekuwa anaongoza nchi ya Malawi, walikuja kuinuka tu vijana kama ni tungapi, kama ni tuwili, kama eti watakia kwamba walitaka kwamba wawe kama ni mashoga, lakini rais anawakataza. Londres katuma watu, London katuma watu wa kuwatetea, misaada kawamwangikia, basi wakapata mlango wa kumuuisha yule rais Bingu wa Mutharika. Nini? Kwa sababu amekataa, hataki mashoga. Wale washoga wakapita wanapandisha kese ukubwani huko kwa wazungu. Alafu wazungu wakapata njia ya kuingilia pale kwamba wanakuja kutetea haki za hao ambao walijigeuza kuwa ni wanawake, eti hawawapatii haki yao. Vurugu ikaingia mpaka ule baba wakamuua. Na nchi ilikuwa ilishatengamaa kabisa, ilikuwa ilishakuwa vizuri. Lakini walifanya chini juu wamuuishe tu. Na alipokufa nchi ikaporomoka.
Na ndipo wazungu sasa wakasema okay, tunatulia hapa. Lakini watu kuona hawaoni, watu kuelewa hawaelewi, hasa hasa watu wa kwetu Afrika. Yaani Mungu atufungue fikra zetu. Wazungu wanatudanganya, tunadanganyika. Wazungu wanatuambia muuane juu wapate pesa na mali zetu. Sisi wenyewe tunaanza kuuana, tunauana kwa kujitolea. Ninyi ni kabila lenye linapaswa kutawala hili. Muue hawa ambao hawastahili kuishi. Munauana, munauana, wazungu wanawapora mali, wanawapora mali, wanaenda kujenga kwao. Sasa enda utoke Afrika, nenda kwao. Upime ulete kale kapua kako, eti utawaambia eti uwaingizie ile chachu. Watakufiatua na kakinywa na kamdomo, hautajua kwenye kalipita. Mungu atufungue brain. Mungu atufungue wa Afrika fahamu zetu na fikra zetu hakika. Bwana Yesu atuhurumie sana. Ndivyo hawa watu nao wakasema hatutaki kuongozwa na mtumishi wa Mungu ambaye yuko anatuongoza kwenye njia yenye inaelekea pazuri. Tunataka na sisi tuwe kama wengine. Uselfish. Mungu atusaidie sana. Angalia huyu kiongozi wetu ambaye tumepewa kwa sasa. Huyu baba, Mungu amsaidie, ampe maisha marefu. Huyu Rais Tshisekedi Felix. Bwana aliwahi kunionyesha huyu baba vita ambavyo yuko napiganishwa kwa ajili ya kuongoza nchi ya Kongo iende vizuri. Nikashangaa. Watu walikuwa wanazungumuza vibaya, walikuwa watu wawili walikuwa wanazungumuza. Wanasema kwamba huyu baba anaharibu nchi, anaiba mali ya Kongo, wakasema vibaya. Pale pale nilikuwa nakaa karibu na wale watu walikuwa wanaongea. Nikasikia sauti ya Roho wa Mungu inaniambia eti angalia, uambie hao ambao wako wanaongea kuhusu huyo kiongozi wa nchi ya Kongo ambaye ni Felix Tshisekedi, uwaambie hivi, waache kuzungumuza namna hiyo, waache kumchafua huyu baba, maana yuko katika vita kali. Siji kushabikia wa rais, lakini tuko tunasema vitu ambavyo viko wazi na Mungu anaviona, maana hatuogopi wala hatutishiki kusema mambo ambayo yako wazi. Alafu Roho wa Bwana akaniambia waambie hao wa baba, hao watu wawili kwanza, waambie hivi: ninyi mumeshindwa kusimamia nyumba zenu na kuziongoza vizuri, mumeshindwa. Alafu mimi Mungu ninawaona jinsi mnashindwa kuongoza nyumba zenu. Sasa kama mnakaa mkizungumza vibaya kwa ajili ya huyu Rais Tshisekedi, vita ambavyo yuko napigana, vita ambavyo yuko napiganishwa, ninyi ambao mmeshindwa na kuongoza nyumba zenu, sasa nikiwapa vita ambavyo huyu Tshisekedi yuko na vipigana, mtaviweza nyinyi? Maana huyu yeye ni rais, anasimamia nyumba yake kwanza, tena anasimamia nchi. Katika ile nchi kuko wachawi, anawaongoza wachawi, anawaongoza wa vibaka, anawaongoza watu wa kila dhehebu, anawaongoza watu wa kila culture, anawaongoza watu wazuri na wabaya humo humo. Alafu sasa na yeye bado nyumba yake inamchunga aiongoze. Anaongoza madhehebu zote zilizo katika nchi ya Kongo. Anaongoza kila makabila zilizo katika nchi ya Kongo. Anaongoza kila watu walio katika ile nchi ya Kongo. Na bado vita ambavyo wazungu wanampiganisha. Alafu nyinyi kama mnakaa mkimsema vibaya, alafu mimi ninaangalia, mimi mwenyewe ninawajua, mnashindwa kuziongoza nyumba zenu vizuri. Huyu anayepiganishwa ndani na nje, na nyinyi ambao mmeshindwa kuongoza nyumba moja tu, kwa nini mnakaa mkisema na kuzungumza mambo mapotovu na machafu kuhusu huyu rais wa Kongo? Bwana Yesu atusaidie sana. Hakika nilisikia mshtuko. Sikuji kufanya propaganda za maraisi, lakini niko nazungumza mambo jinsi yalivyo. Nikamshangaa Mungu. Nikasema kweli Mungu awe anatusaidia tuwe tunalinda hii midomo yetu. Niambie watu wako wanaongea tu, wana kritike, wanasema huyu kiongozi ona hakuwa haiko napiga maenemy hivi. Angalia maenemy ambao wako katika ile nchi ya Kongo. Sio kwamba ni kundi mbili tatu ambalo ataamuka anaenda kulipiganisha. Ni makundi 100.
Waambie waache kusema mambo yasiyostahili kwa ajili ya huyo kiongozi. Bwana Yesu atusaidie sana. Huyu baba anapiganishwa vita kali sana ngumu, huyu baba Tshisekedi Felix. Mungu wetu atusaidie sana wapendwa. Nikamuogopa Mungu, nikamshangaa Mungu. Kasema Mungu, kweli watu wanaongea mpaka unajitokeza namna hii. Mungu atuhurumie wapendwa. Hivi ndivyo sasa, ukiwa kiongozi uwe na unyenyekevu, la sivyo unaweza kufanya madega. Ndio maana Musa wakati anawaongoza wana wa Israeli wakamvuruga, wakamvuruga, alafu Bwana akamwambia watu wako wameshafanya ndama ya dhahabu, wanaweza kuiabudu, walishajichafua. Unasikia kiongozi mzuri mpaka Mungu anamwambia watu wako. Sasa imagine kwa leo kiongozi wa wapi ambaye Mungu atamutumia kama vile alimtumia Musa, akampa na fimbo. Nafikiri wa viongozi wetu wa madini, Mungu akiwapatia fimbo kama vile alivyompatia Musa, hiyo fimbo inaweza kuwa ya kumaliza Wakristo wote. Yaani unataka kusema kidogo na kupiga nayo kichwani mpaka unadondoka. Lakini Musa alikuwa mtumishi mzuri. Musa alikuwa mwakilishi mzuri kwa watu wa Israeli. Ati kwamba utukufu wa Mungu uliwahi kumjaa yeye wote. Wakati mmoja alikuwa kwenye mlima, alipowajia watu wa Israeli wakamwambia ujifunike, ujifunike, maana utukufu ambao unakuja nao unatupasua macho. Unaona kiongozi mzuri akajinyenyekeza, akajifunika. Viongozi wa wapi wa leo wenyewe utaambia hivyo, watakwambia nendeni kule dhambi zenu kama zinawasumbua, mimi niko najitakasa kila usiku na mchana ninaomba. Leo utaona wenyewe wanaenda kuomba, kama wanaenda mlimani, wanaposti mapicha, wanajipiga maselfie, wako kumaombi eti wanafanya mifungo, wanajiposti kwenye mitandao kwamba hivi tuko mlimani tunaomba kwenye jiwe hili, tuko kwenye mlima fulani tunafanya mafungo ya siku 40, tunafanya mafungo ya siku 5, tunafanya pako. Na shangaa hawa watu wana uchu wa kusifiwa, wa kutapwa, au ni wameingiliwa. Bwana Yesu atusaidie sana. Wapendwa wana wa Mungu, tujinyenyekeze ili Bwana atufurahie, la sivyo shida zitawapata walio wengi. Tazama sasa haya manchi ya maendeleo, namna wanavyo nyamazisha watu na hakuna mwenye atafurukuta. Lakini wakifika kwenye bara letu la Afrika wanatuperekesha. Ukimuona mzungu utamtokea na kwenye kiti yeye aikale, wewe ukae chini. Lakini wewe ukienda kwao wanakuona, wanakusabote, wanaona kama vile ni kitu tu ambacho hakistahili. Mtu akienda Afrika kuhubiri, hata kama alikuwa mpagani huku kwao Ulaya anavutaga bangi, lakini kwa sababu tu ana ngozi nyeupe, ana ngozi ya mzungu, akifika kule, hata kama ana zile tatuaje, hata kama anavaa kapitula, watamwambia hubiri, salimia kanisa, na hawezi kuikala kule kwa Wakristo. Kama ni mzungu ataikalishwa huko mbele. Kwa sababu gani? Wanaona mzungu, wanaona pesa. Ataikalishwa huko kwenye madhabahu na watampa neno aweze kutoa neno, na kama ni kuhubiri watampatia neno ahubiri, hata kama hajui kuhubiri. Na wao wanakuwaga na confidence sasa ya kubrikole vitu, kama wanaona hapa kabisa hakuna namna ya kuweza kukwepa, atafunga funga vitu kabisa, nasema kama ni maneno mangapi, anasema amen, na watu wanapiga mikono, bora mzungu kahubiri. Lakini wanawahubiri humo maarufu, wataalamu wa kuhubiri, kwa sababu wana ngozi nyeusi kama hii yangu, wanawanyima nafasi. Mungu atuhurumie sana, tuondolee upumbavu ndani yetu. Enda uangalie sasa, tuna wahubiri Afrika ambao wanajulikana, ambao kabisa wana karama za Mungu za kuhubiri. Wakija Ulaya wanaketishwa pembeni, wawe wasikilizaji tu. Ulishaona pasta anakuwa invite kutoka Afrika aende kuhubiri Ulaya, labda ni makanisa za wenzao weusi.
Lakini sisi weusi tunawainvite wazungu waje, wanakuja kwetu, wanaikaa na huko huko, eti wanakuwa wamishonari. Umishonari hajausomea na usomea pale pale, kama ni makosi mawili tu na namaliza basi, anakuwa mishonari wa kuaminika. Njoo kwao waonyeshe hata vyeti tano uko navyo kwamba uliweza kusomea dini. Hawakuruhusu, wanakuangalia kama uchafu tu. Mungu atuhurumie sana wapendwa watakatifu ambao tuko tunaongozwa. Tukubali wa viongozi wanaotuongoza watuongoze vizuri, tusiwakoseshe. Na nyinyi viongozi wenu mtuongoze katika kutuelekeza kwa Mungu. Amen. Sio kwamba mtuongoze kwa kutupeleka shimoni, mtuongoze kwa muongozo mzuri, ili kwamba muweze kutufikisha mahali Mungu anataka mtufikishe. Msiende kutupiga katika shimo. Amen. Tunaangalia neno la Mungu katika kitabu cha, tuangalie Hesabu, tuangalie neno la Mungu katika kitabu cha Hesabu. Tuangalie neno la Mungu katika kitabu cha Hesabu sura 11 mstari wake wa 2 hadi 6. Tuangalie huyu kiongozi mwema namna anavyojishika mbele ya kundi. Hesabu 11:2-6 inasema hivi: Ndipo watu wakamlilia Musa, naye Musa akamwomba Bwana, na ule moto ukakoma. Jina la mahali hapo likaitwa Tabera, kwa sababu huo moto wa Bwana ukawaka kati yao. 4. Kisha mkutano wa wafuasi waliokuwa kati yao wakashikwa na tamaa wana wa Israeli, nao wakalia tena wakasema, ni nani atakayetupa nyama tule? Twakumbuka samaki tuliyokula huko Misri bure, na yale matango na matikiti na mboga na vitunguu na vitunguu swaumu. Lakini sasa roho zetu zimekauka, hapana kitu chochote, hatuna kitu cha kutumaini isipokuwa hii mana tu. Amen, amen, amen. Hapa sasa tunaona tamaa ya mzee Fisi. Alafu hawa watu walikuwa wakiongozwa na Musa mtumishi wa Mungu. Neno linatuambia hivi, ukisoma kwa mstari wa kwanza ndo unasema hivi: kisha hao watu walikuwa kama wanungunikao wakinena maovu masikioni mwa Bwana. Bwana aliposikia hayo, hasira zake zikawaka, na moto wa Bwana ukawaka kati yao, ukateketeza katika mipaka ya mwisho wa marago. Amen. Alafu watu wakajiinua sasa, wanaoongozwa, ati tunaanza kukumbuka vile ambavyo tulikuwa tukifanya huko Misri, vile ambavyo mimi hii shida sikuzoea maisha ya hivi, fadhali ule umalaya wangu niliufanya ulikuwa unanifaidisha, unanipatia faida, lakini hauhesabu kwamba Mungu alikuepushia maradhi, ungepata ukimwi huko, kuliko mshukuru Mungu ambaye amekutoa katika umalaya, katika ukahaba, bila kupata ukimwi, bila kupata visonono, bila kupata maradhi ya wanaofanya ukahaba. Unakumbuka tena, ona hii shida inanipata hivi, mimi naweza kurudi tena dhambini. Mwana wa Mungu, usimhuzunishe Roho wa Mungu, usimfanye Mungu Kugairi kwa sababu gani alikupatia wokovu? Bwana tuhurumie sana. Ati wana wa Israeli wakakumbuka nao nyuma, wakaanza kumnungunikia Mungu, wakaanza kusema eti Bwana kasikia hawa watu ni wafanye namna gani? Namna gani? Kila kitu nimeshawafanyia, vitu vingi nimevifanya mbele ya macho yao ili waone ukubwa wangu, waniabudu, wanirudilie, wanisifu, wanisujudu, waniheshimu. Lakini mpaka sasa bado wangali wanapuuzia na kudharau nguvu zangu na kuona kwamba nguvu zangu ni ndogo kuliko vyenye wanafikiria kwa mawazo yao. Wakamnungunikia Mungu, wakamnungunikia Musa, wakajivuruga, eti wakaanza kusema ya kwamba hapa kwa mstari wa pili unasema ndipo watu wakamlilia Musa. Hapo sasa Mungu alishagazibika, alishamimina moto juu ya hasira, ati mpaka ukateketeza mpaka mwisho wa marago. Ndipo watu sasa wakaanza kumlilia Musa, naye Musa akamuomba Mungu. Huyu ndiyo kiongozi wa mzuri. Watoto wanakulilia, kondoo zinakulilia, wafuasi wako wanakulilia, ewe rais, watoto wanakulilia, unaowaongoza wanakulilia. Wanapokulilia usijifanye mbabe, usiwapige zaidi kuliko vipigo, maana aliyekuketisha hapo ana uwezo wa kukubandua hapo akapaweka mwingine. Kumbe ujinyenyekeze, uwasikilize hao watu, maana kuongoza watu ni vigumu. Afadhali kiongoza kama ni mifugo fulani, unaweza kuipiga ukaiambia twende shishi, twende twende huko, lakini watu, mwanadamu ambaye Mungu mwenyewe aliwaumba, lakini alipoangalia namna wanaanza kureact, matendo wanaanza kuyafanya, Mungu akasema na gairi kumuumba mwanadamu. Imagine sasa kama Mungu mwenyewe kutuumba anagairi juu ya kuona vitendo na vituko vya wanadamu. Wewe kiongozi sasa ambaye ni mwanadamu, umevaa mwili huu wa nyama, bila nguvu za Mungu, bila kumwalika Roho wa Mungu akuongoze, inaweza kukujia mlima ambao unaweza kukusababishia na wewe kuanguka usipoangalia makini. Ndio maana kiongozi anapaswa kujitengea muda wa kuzungumza na Mungu, wa kumkaribisha Mungu, wa kumuuliza Mungu, wa kumuomba Mungu. Asiwe kiongozi tu wa kutumainia tumainia tu akili zake. Awe mtu wa kutaka kumkaribia Mungu na kumuuliza Mungu, nifanyeje? Ndio maana aseme Musa akamwendea Mungu. Watu walimlilia Musa, lakini Musa hakuwafukuza wala watombokei. Alifanya nini? Ati Musa akamuomba Bwana na ule moto ukakoma, na jina la mahali pale wakalipanga jina ambalo linaitwa Tabera, kwa sababu huo moto wa Bwana ukawaka kati yao. Kisha mkutano na wafuasi waliokuwa, tukiangalia hapa kutano, ati tu wakaanza sasa kucharuka wale wa kuongozwa, wakasema twakumbuka samaki tuliokula huko Misri bure, na yale matango na matikiti na mboga na vitunguu na vitunguu swaumu. Unasikia sasa watu ati wakaanza sasa kukumbuka. Hawakukumbuka shida walizozipata kule. Hawakukumbuka wewe haukumbukagi nani shida au matatizo au mabaya uliokuwa ukiyapata wakati ulikuwa zambini. Unaangalia tu vyenye utalaumu eko. Ndiyo maana sasa hawa nao wenzetu wakaanza kukumbuka, wakasema eti tunakumbuka yale matango. Matango tunaweza kusema kwa lugha nyingine ni hizi cucumber au kokombre. Eti tunakumbuka cucumber, tunakumbuka na matikiti, pasteke au watermelon.
Tunakumbuka yale matango tulikuwa tukiyakula, tunakumbuka zile cucumber tulikuwa tunazikula, tunakumbuka zile watermelon au pasteke tulikuwa tunazikula kule Misri, tunakumbuka samaki tulikuwa tukizikula kule Misri, tunakumbuka vitunguu, mpaka mtu anakumbuka na vitunguu. Imagine. Eti tunakumbuka na vitunguu swaumu, hii garlic tunaikumbuka. Lakini hawakukumbuka namna walikuwa wanafanyishwa kazi ya matofali. Hawakukumbuka kazi ngumu ambayo iliwafanya kulia mbele za Mungu. Bwana Yesu tuhurumie sana. Kuongoza watu sio vitu vyepesi. Kuongoza watu sio jambo rahisi, wana wa Mungu. Ni jambo ngumu na zito sana kuongoza watu. Inakubidi uwe na msimamo, inakubidi uwe na unyenyekevu, inakubidi tena uwe na kusikiliza, inakubidi tena uwe karibu zaidi.